Katibu Tawala Mkoa wa Lindi, Bi. Rehema Madenge amepokea msaada wa vifaa kutoka shirika la SIGHTSAVER'S kwa ajili ya kupelekwa kwenye vituo vilivyotengwa kupokea wagonjwa wa CORONA endapo watajitokeza. Wakizungumza kabla ya kukabidhi vifaa, Mganga Mkuu wa Mkoa, Dr. Gwenchole Makenge amesema waliomba vifaa hivyo kwa wadau kutokana na upungufu uliopo, huku meneja mradi Peter Kivumbi akitaja vifaa walivyotoa na kuahidi kusaidia usafirishaji wa vifaa hivyo mpaka kwenye vituo husika.
Na kamati ya maafa ya COVID ya wataalamu wa afya, tukazungumza nao, tukatoa mahitaji na tukawa tumewaomba kama wanaweza wakawa na baadhi ya item watusupport, sababu kama mkoa hatuna vifaa vingi.
RMO jana alituita kuomba support ya baadhi ya vifaa, lakini hata alituambia kwamba kule Dar es Salaam kuna IC material ambazo zinatakiwa transport, zile transported kuja huku Lindi. Kwa hiyo tulijicommit na hilo na nategemea kesho kuna gari yetu nakuja huku kwa ajili ya activity zetu. Kwa hiyo zitapitia hizo IC material pale Muhimbili, tutazileta huku, na tulikubaliana kwamba kwa kuwa sisi tunapita kwenye hizi kata, kwa hiyo tutatumia hiyo opportunity ya kwenda kwenye hizo kata ambazo tutakuwa tunafanya kazi. Kama kuna cha kuchukua basi tutaenda kuvipeleka na kuvidistribute sehemu husika. Lakini tulishapata barua ya DMO vile vile wa Mtama tarehe 20 mwezi wa 3, naye alilist baadhi ya vifaa ambavyo anavihitaji. Kwa hiyo na sisi tuliangalia, sisi tuna stock yetu tunazihifadhi kwenye hospitali, pharmacy ya wilaya ya halmashauri. Kwa hiyo kuna baadhi ya vitu ambavyo tu vilikuwa kwenye stock yetu, tukaona na umuhimu na urgency ya hii outbreak, tuna haja na sisi ya kusupport kwa kadri ambavyo tunaweza. Kwa hiyo vitu ambavyo tunavikabidhi leo ni pamoja na apron na ziko 200, alafu kuna face masks ziko 200, kuna caps ziko 150, pamoja na sanitizer za 500 ml ambazo ziko 6. Lakini vile vile tumekumbuka hapa kuna gloves vile vile ambazo tutakabidhi kwa RMO tatu za PC, zinakaa 50 50 na kwa 150 tutakabidhi.
Naye Katibu Tawala Mkoa, Bi. Madenge amelishukuru shirika la SIGHTSAVER'S kwa mwitikio wa haraka katika kutoa vifaa hivyo.
Nichukue fursa hii kuwashukuru sana wenzetu wa SIGHTSAVER'S kwa kwanza kupokea maombi yetu na kuyafanyia kazi haraka sana. Tunajua kwamba tuko katika wakati mgumu huu wa kujitahidi kwa namna yoyote kupambana na ugonjwa huu wa COVID-19. Lakini sasa mapambano yake yanahitaji nguvu za pamoja. Haiwezekani mtu mmoja au taasisi moja ikafanya peke yake. Kwa hiyo mashirikiano kama haya, hizi nguvu za pamoja ambazo tunazikusanya kusaidiana katika kupambana, kwa sababu sisi sote tuko katika eneo hilo hilo na yoyote miongoni mwetu anaweza akapatwa. Kwa hiyo niwashukuru sana kwa kweli kwa ku respond, kwa kuact haraka sana katika hili. Ni uhitaji mkubwa na sasa mmetusaidia. Tunaona kwamba tulikuwa tumetenga maeneo, lakini maeneo ambayo yalikuwa hayana vifaa, kwa maana ya kwamba tukimpata huyo suspect tunafanyaje? Lakini sasa at least tunasema kama itatokea tutapata huyo suspect, then tunajua tuna uwezo wa kumhudumia kwa haraka tukiwa na sisi tumejikinga, kwa maana ya wataalamu wetu hapa. Kwa hiyo niwashukuru sana.